Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa siku ya leo tumebahatika kumpata daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama anaitwa Dr. Ulomi, na ningependa kumuuliza maswali mawili tu ya msingi ambayo yamekuwa yakiwasumbua baadhi ya wanawake yanayohusiana na masuala ya uzazi. Cha kwanza nitakwenda kuuliza dokta kuhusu masuala ya P2, lakini pia nitauliza kuhusu masuala ya njia gani ambayo ni safe, ambayo ni salama zaidi ya kupanga uzazi wa mpango. Dr. Ulomi, karibu sana kwenye channel yetu ya PDK Generation.
Nashukuru sana.
Naomba kwa faida ya wasikilizaji wetu kama unaweza kujitambulisha zaidi, na swali la kwanza utuelezee kuhusu madhara ambayo unakutana nayo kwa clients ambao unawahudumia ambayo yanasababishwa na matumizi ambayo sio sahihi ya vidonge hivi vya uzazi wa mpango ambavyo ni vidonge ambavyo vinapaswa kutumika kwa dharura, lakini watu wanatumia visivyo na baadaye wanapata madhara fulani ambayo kiukweli yanaathiri maisha yao.
Mm.
Karibu sana.
Okay.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like.
Nashukuru sana kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Ulomi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na napenda sana kwa ukaribisho kuzungumzia kidogo kuhusu matumizi ya P2 kwa Kiswahili nasema hii P2 kwa kifupi ni aina ya vidonge ambavyo vina vichocheo ambavyo wanawake wengi hutumia kwa ajili ya kuzuia kupata ujauzito pale ambapo wamefanya tendo la ndoa kwa kipindi ambacho wanatarajia wangeweza kupata ujauzito kwa muda ule.
Okay. Okay.
Sasa kumekuwa na matumizi ambayo sio sahihi ya hivi vidonge vya P2 kwa sababu ukichukulia historia ya P2 ilitumika sana kwa ajili ya kuzuia mimba kwa wale wanawake ambao wameingiliwa labda kwa nguvu kwa kubakwa, au wale ambao tunajua kwamba katika athari ya kupata ujauzito kwa kutotarajia kwa kipindi hicho, lakini sio kwa ajili ya uzazi wa mpango.
Okay. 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 Kwa maana ni za dharura, ni emergency.
Sasa dharura, yes, emergency tu.
Okay. Okay.
Sasa wasichana wengi sasa hivi wameona kwamba ndio mtindo wa kutumia, especially watoto wa sekondari, watoto wa chuo, wameona ndio mtindo mzuri wa kutumia kama njia ya kuzuia ujauzito, lakini sio sahihi, kwa maana kwamba kwanza hizi P2 inachosababisha kwamba inavuruga ule mzunguko wake wa hedhi.
Okay. Okay. Okay.
Sasa ikivuruga ule mzunguko wake wa hedhi, maana yake ni kwamba akitumia mwezi huu amepata ametumia hizo P2, kwanza mwezi ujao hata akipata hedhi haitakuwa sawa sana iliyopita, kwa hiyo inavurugika, cha kwanza.
Okay. Okay.
Alafu cha pili anaweza akapata ile zikafeli, zile P2 zikafeli, akaacha kutumia aidha kwa kutotumia ile muda ambao umetakiwa au amezidisha ule muda ambao unatakiwa umezidi.
Okay.
Maana yake anatakiwa utumie ndani ya masaa 72, lakini unakuta amezidisha, labda ametumia baada ya zaidi ya masaa 72 au zenyewe zimefeli, kwa sababu sio kwamba kwa sababu umetumia basi inaweza kukinga, inaweza kafeli.
Okay. Okay.
Madhara ya kufeli ni kwamba inaweza katunga mimba, na ile mimba ikitunga ikatunga nje ya kizazi. Sasa
Okay. Kwa hivyo akiwa ametumia zile dawa mara nyingi mimba ikitunga inaweza ikatunga nje ya kizazi.
nje ya kizazi.
Okay.
Sasa ikitunga nje ya kizazi, maana yake ni mimba ambayo ni hatari. Kwa hiyo inabidi akafanyiwa operation ili kuweza kutoa ile mimba ambayo imetoka kwenye nje ya kizazi.
Okay.
Na mara nyingi zinatunga kwenye ile mirija ya uzazi.
Ile mirija ya fallopian ile fallopian tubes. Okay.
Mirija ya uzazi. Kwa hiyo ikitunga kule sasa, ile haiwezi kutoka bila kuifanyia operation. Na madhara yake ni kwamba sasa inatokea nini madhara yake hapo?
Okay.
Na madhara yake ni kwamba tunatoa mrija wake. Kwa hiyo tushampunguzia chance hata ya kuja kupata ujauzito kwa mbeleni.
Okay. Hivi ni mrija ndo unatolewa ama ni ile mimba tu ndo inatolewa?
Ni tutatoa mimba ile ambayo imetungwa pale na mrija mzima.
Na mrija. Okay.
Sasa maana kama na hasara moja ni kwamba sababu iliyofanya huu mrija wa kwanza tuutoe inaweza katokea hata upande wa pili.
Okay. Hata upande wa pili kwa sababu mirija iko miwili, upande wa kushoto na kulia.
Kwa hiyo maana miwili, yes.
Okay.
Kwa hiyo ile athari ikitokea upande wa pili, washangaa tumefanyia operation nyingine imetoka nayo upande wa pili. Kwa hiyo utafika mwisho wa siku mirija yote imetolewa, na maana hata uwezo wa kuja kupata ujauzito kwa njia ya kawaida huko mbele inakuwa hakuna.
Okay. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, kwa ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo kwa sababu kuna elimu ambayo ni ya muhimu sana kuhusu masuala mbalimbali ya afya ambayo tunaitoa kwenye channel hii. Kwa hiyo daktari, unasema kwamba hii matumizi yasiyo sahihi ya P2 yanaweza yakasababisha mtu kuja kupata hizo ectopic pregnancy baadaye ambazo zinaweza kupelekea yule muhusika akatolewa ile mimba ama ujauzito ule pamoja na ule mrija ambao sasa itamkosti kwenye yeye kupata watoto baadaye. Sasa ni njia au tuseme kabla tuenda kwenye njia gani ambayo ni salama, naomba utuelezee hii P2 huwa hii emergency au hii dharura inatakiwa iwe namna gani? Labda kama mtu kwa mwezi anaweza akapata dharura mara mbili mara tatu, je, zote ameze au kuna namna nyingine ya kufanya?
Okay. Kwa dharura tunamaanisha sisi kwamba huyu client au huyu mwanadada ambaye anataka kutumia hii anatakiwa haje hospitali, kwa maana kwamba tujue ana dharura gani ya kutaka kutumia P2.
Okay.
Kwa mfano, wengi labda amekutana labda na mpenzi wake huko, yule mpenzi wake labda ambaye au mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye mazuri, labda akaenda akajiingiza katika mazingira ambayo sio sahihi, akakuta wamefanya tendo la ndoa bila ya kutarajia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunajua na akaona kasi hapa naweza kupata ujauzito. Na maana akija hospitali tunajua kwamba sasa huyu ana risk na hii mimba alikuwa haja plan, kwa hiyo tumpe ile.
Okay. Okay. Okay.
Au utakuta kwamba imetokea amebakwa.
Okay.
Kama imetokea amebakwa, ina maana kwamba yule akija, sisi tunachofanya tunamsaidia kwa ajili ya kuzuia asipate mimba kwa sababu alikuwa haja plan.
Okay.
Sasa emergency maana yake inakuwa ni unplanned, yani huja plan kupata ile mimba.
Okay.
Lakini sasa matumizi yake yamekuwa tofauti, kwamba wao wanafanya kwa sababu anajua atameza P2.
Okay.
Sasa hiyo ni kitofauti. Kwa hiyo ile kumeza kwa sababu anajua atameza P2, na maana ndo madhara yake yanakuja hapo sasa.
Okay. Aha. Okay.
Sio kwamba umetumia kwa emergency, no, umetumia kwa ajili ya
Oh. Okay. Kwa hiyo mtazamaji wetu, daktari hapa anasema hii dawa kwanza, hii dawa ni prescription medicine, kwamba lazima uwe prescribed na daktari, lakini pale ambapo mazingira ya tofauti, labda daktari hayuko karibu, kuna namna unaweza ukapata wahudumu wengine wa afya ukaipata hii dawa, lakini sio kutumia mwenyewe na kwa nyakati ambazo sio za dharura. Sasa baada ya kusema hilo daktari, naomba sasa tuende kwenye njia gani ambayo ni salama zaidi ya uzazi wa mpango ambayo wanawake wanaweza wakaitumia. Je, ipo njia hiyo au kila mwanamke ana njia ambayo itamfaa yeye zaidi kulingana na namna alivyo?
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii, usisite kubonyeza like.
Yes, nashukuru sana kwa hilo swali. Kwa upande wa njia ya uzazi wa mpango tuna njia nyingi ambazo zinatumika.
Okay.
Kuna njia za muda mrefu, njia za muda mfupi, kuna ambazo hazina vichocheo na ambazo zina vichocheo.
Okay. Okay.
Lakini determinant ya njia gani ya uzazi wa mpango itumike inategemea kwanza na vitu vifuatavyo.
Aha. Okay.
Kwamba huyu mwanamama au mwanamke ana mpango gani wa uzazi. Je, anataka azae baada ya mwaka?
Okay.
Je, baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, au ni kwamba hataki kuzaa kabisa tena kuanzia hapo.
Okay. Okay.
Alafu cha pili tunaangalia, je, huyu ana magonjwa yoyote ambayo yanaweza yakaikinzana na matumizi ya uzazi wa mpango?
Okay.
Mfano, kuna vichocheo.
Okay.
Hizi za vichocheo sana especially kwa watu ambao labda wana sukari, wana pressure, wana ambao wana kifafa, hao wote au wana mapungufu ya damu, na maana wote hao wana aina ya uzazi wa mpango ambao wanatakiwa tumie kulingana na magonjwa yao.
Okay. Okay.
Alafu kuna hizi nyingine ambazo tunasema kwamba ni za muda mfupi.
Okay.
Muda mfupi maana yake kwamba yeye mwenyewe anaamua kwamba mimi baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi 4 kuanzia sasa hivi, kwa mfano labda utakuta mama amekuja hospitali, bahati mbaya mimba yake imeharibika, baada ya miezi 3 6 anataka ashike mimba nyingine.
Okay.
Huwezi kumpa muda mrefu, unampa ya muda mfupi.
Okay. Muda mfupi, okay.
Kwa hiyo inategemea kwamba ni yeye matakwa ya yule client wako ni ya namna gani kuhusu yeye kupata ujauzito, kuhusu yeye utaratibu wa planning yake.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kwa in general kuna hizi ambazo hazina vichocheo tunaita kitanzi.
Okay.
Ni nzuri kwa sababu hazina maudhiudhi mengi. Kwa hiyo wengi ambao wamekuja ambao wanaingia kwenye hiyo upande huo, basi tunawashauri watumie aina hiyo ya uzazi.
Okay. Aha, kitanzi ambacho kile hakina vichocheo.
Haina vichocheo.
Kwa maana ya hakina, sio homono, ni non homono. Kwa hivyo hata yale maudhi yanakuwa sio mengi sana.
Sio mengi sana. Yes.
Okay, inakuwa tu ni kuna maudhi mengine madogo madogo ya tofauti na hizi nyingine ambazo mara nyingi zinaweza zikavuruga ule mzunguko wa mwanamke, na pale anapokuja kutaka kuzaa kidogo inakuwa ni changamoto, japo akiwa amepewa elimu na akaelewa ile njia vizuri, ana chances kubwa za kupata ujauzito huko mbeleni. Nimesema hivyo kwa sababu kwa wanawake wengi mtaani huku ambao wanatumia hizo njia, baada ya muda inakuwa ngumu sana kupata ujauzito. Kwa mfano akitumia either vile vijiti au akitumia hizi depo injection za miezi mitatu labda, inakuwa kidogo changamoto kuja kupata ujauzito. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa assessed wakapata hizo changamoto, wanaweza badala watumie hizi njia zenye hormone wakatumia non hormone ambayo ni ile ya kitanzi. Sasa na yenyewe pia mtazamaji wetu iko based na evaluation, yani sio kwamba mtu, of course utakuwa na preference zako wewe kama mteja, lakini pia wataalamu watakusikiliza alafu watakushauri kulingana na mpango ambao wewe unao, lakini kulingana pia na afya yako, kama una magonjwa mengine au una hali fulani ambayo inaweza ikazuia kutumia aina fulani ya njia za uzazi wa mpango. Kwa hivyo daktari unasema pamoja na hizo ambazo ni non hormonal, lakini kikubwa ni kwamba mtu lazima mumfanyie kwanza assessment, mumsikilize na yeye, alafu na nyie kitaalamu mumshauri.
Mshauri.
Aha, kwa kulingana na utaalamu bwana, hii ndio itakufaa zaidi.
Yes.
Aha. Basi nakushukuru sana Dr. Ulomi kwa kufika hapa PDK Generation.
Nashukuru.
Na wakati mwingine tutakapokuhitaji, tafadhali karibu sana kwenye channel yetu, tuendelee kuwaelimisha Watanzania na walioko nje ya Tanzania pia waweze kupata elimu hii. Mtazamaji wa PDK Generation, asante sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa PDK Generation, usisahau kusubscribe na ukiwa na comment ama una dukuduku lolote tuandikie hapo chini sehemu ya comment, lakini pia share makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaitoa kupitia channel yetu ya PDK Generation. Tafadhali sana, muhimu ni usisahau kusubscribe na kutuwekea comment yako ambayo sisi tutaipitia na tutaifanyia kazi. Kama kuna haja ya kumuita tena daktari, tutamuita kwa ajili ya ufafanuzi zaidi wa haya mambo ambayo tumezungumza leo na mambo mengine ambayo yeye ni mtaalamu zaidi kwenye eneo hilo. Nakusihi usisahau kusubscribe na tukutane katika makala ijayo. Asante sana daktari.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, Tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii, usisite kubonyeza like.